Huu wa mita 1.5 katika kusema kwamba mita 1.5 kwamba hii anavyoona yeye kwamba haifai katika dharuriyat khamsa, ile makasidu sharia, katika makusudio ya sheria. Yani sheria ya Uislamu imekuja kuchunga mambo matano makubwa. Yani Uislamu mzima sheria imekuja kuchunga mambo matano makubwa.
Matano.
La kwanza hifdhu dini, kuhifadhiwa kwa dini. Dini ya Uislamu isichezewe, wala sitoke mtu akaichezea dini, dini iwe salama. La kwanza. Lakini la pili nini? Wa hifdhu nafsi. Dini ya Uislamu imekuja kuhifadhi nafsi ya mtu, kwamba nafsi ibaki salama. Ndio ikatafsiriwa na zile hadithi la dharara wala dhirara, mtu asipate maradhi yeye, asidhuru yeye wala asimdhuru mwingine.
Wala si watu wengine.
Hivi nataka niulize, unadhani kuna jambo kubwa kuliko watu kwenda kutekeleza ibada ya umra pale Maka? Ibada ya umra Maka ni jambo kubwa sana. Mbona visa zote zimezuiliwa leo watu wasiingie pale Maka, na ile ni ibada? Kwa sababu kunapokuwa kuna nini? Dharura, yale yaliokuwa hayafai yatafaa kwa sababu ya dharura na kwa sababu ya hifdhu nafsi.
Kuokoa maisha.
Sasa tushaambizana kwamba jambo hili la misikiti, kwamba watu kukaa pamoja hivi, na unaambiwa maradhi yale kwa njia ya hewa, na hivyo virusi unaambiwa sasa vinaelea angani takriban masaa 8. Hii mwingine tena, hili niwaambie, katika kuchukua tahadhari hii, mtu yeye mwenyewe akishakujiona na kohoa kohoa, akishakujiona kwamba ana matatizo matatizo, asali nyumbani bwana,
Jitenge.
asende hata huko msikitini. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza unamtia hofu mwenzio, anakuwa taamani ile khushui hana.
Kweli.
Kweli si kweli? Ukishakuona kwamba unakohoa wewe shida kidogo na nini, sasa sali nyumbani kwako wewe, kwa kusali nyumbani itakuwa ni salama na sala yako sahihi. Unajua jamani, Uislamu ni mwepesi.
Sana.
Ad-dinu yusrun, dini ya Uislamu ni nyepesi. Wala yushada dina ahadun illa ghalabahu, atakayefanya kuitia uzito dini hii itamshinda. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul, Mungu anakutakieni mambo yaliokuwa mepesi wala hakutakieni mambo yaliokuwa mazito. Majala Allahu alaykum fi dini min haraj, Mungu hajakujalieni dini hii ikawa na uzito ndani yake. Maana yake umeambiwa Ramadhani ufunge ndio wajibu kwako, ikiwa kufunga huwezi ufanye nini? Ule. Lakini umeambiwa usali kwa kusimama, ikiwa kusimama huwezi ufanye nini? Kama kukaa pia huwezi ufanye nini? Na kama hilo pia ukiwa huwezi ufanye nini? Kwa hivyo bado Uislamu umekuwekea hatua, fanya hili ukiwa hili huliwezi, fanya hili kwa hili huliwezi, fanya hili. Hujalazimishwa kwamba lazima ufanye kitu kimoja katika dini. Ndio raha ya Uislamu, ndio raha ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo katika hili vizuri tukasali pamoja, tukafunga istau simama, anasema sufufakum fa inna tasiyata sufufi minta, panga safu sawa sawa, safu zinyoke, ukamilifu kwa sababu ukamilifu wa swala. Lakini huko kukaa safu tukakaa pamoja sawa hivi, ndani yake tunahatarisha hivyo virusi kwamba vikaweza kwa hewa, mtu anapumua sawa, kugusana, mtu anaweza kugusana, mtu anakubana makusudi, wengine anakuletea makusudi akakubana sasa makusudi. Sasa hili kama ni tatizo, asema kwamba ile nini ile kaida asemaje ile anil asbabi mufsida, al-i'rab anil asbabi mufsida wajib. Jambo lolote ambalo litaleta madhara, sheria inasema jambo hilo liwachwe. Kukaa pamoja kunaweza kukaleta madhara, sheria inasema jambo hilo tufanye nini? Tuliwache. Kwa hivyo kusali mita 1.5 hata 2 si kosa, bali ndio inafaa hasa kwa wakati huu ambao tulikuwa tuko nao. Na kila jambo linakwenda na wakati wake. Wakati ule baadhi ya mambo yanawezekana yakawa sawa leo, lakini kesho yakawa sio sawa. Sheria ya Uislamu inazingatia wakati, mahali, muda na ile hali iliyokuwepo. Inawezekana ikawa jambo lile lile moja, fatwa ukaambiwa leo hili, na wewe ukaambiwa hili, na wewe ukaambiwa hili, lakini jambo lile lile moja, kwa sababu Uislamu unachunga hali. Unachunga hali. Huyu kamwacha mkewe talaka tatu. Akaambiwa chukua mkeo, na mwingine akamwacha tatu, akaambiwa wewe tatu zimekwisha. Mazingira gani yamepelekea hivyo? Huyu kalewa na huyu mwingine hakulewa. Sasa kosa lile lile, lakini jawabu litakuja tofauti kulingana na yule mtu na mazingira yale yaliyotokea lile tukio. Alitokuwa jawabu likawa ni moja na yote ikawa ni sahihi katika sheria.